Community in Nakuru County have pledged to work together with other religious leaders to promote the election of honest and accountable leaders in society, aiming to reduce the misuse of public funds. Speaking during a meeting with church leaders in Nakuru, they also urged parents to take a more active role in monitoring and guiding the behavior of their children rather than leaving the responsibility entirely to teachers.
Katika vuguvugu hili la siasa tunavyokwenda, kwanza tungependa kuhubiri amani. Amani ni kitu kizuri sana. Tuheshimu nchi yetu ya Kenya na tuheshimu wananchi wa Kenya. Siasa zetu zisiwe ni siasa za matusi, zisiwe ni siasa za chuki, zisiwe ni siasa za vita na kuleta matatizo katika nchi yetu ya Kenya. Tungependa sana kuchagua viongozi ambao sio wafisadi. Hata Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani, inna Allaha la yuhibbul musrifin. Mwenyezi Mungu hapendi watu ambao wanafanya ufisadi na ubadhilifu na kuharibu ile sifa ya uongozi. Mwenyezi Mungu ndiyo anayeumba na yeye anamchagua mtakaye katika uongozi. Na ndugu yetu huyu Samiji amejitokeza kimasomaso. Bahati nzuri yeye ni askofu, kiongozi wa dini.
Hii visa ambavyo kwamba tunaona vya watoto hivi vya kuharibu shule na kadhalika ni kwa sababu ya ile imani, maadili yameshuka chini. Lakini wazazi tukishikamana na viongozi tutakuwa ni wenye kufaulu katika hali ya kuelekeza watoto wetu inshallah. Asante. Asante.
Sawa.